Na mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokuwekea. Tukiwa katika mapumziko ya michezo ya kimataifa, huku timu ya taifa Taifa Stars ikiwa katika michezo ya kuwania kufuzu kombe la mataifa Afrika AFCON, michezo fainali ambazo zitachezwa kule nchini Morocco mwaka kesho 2025. Hivyo baadhi ya nyota kutoka vilabu mbalimbali nchini wameitwa kutumikia vikosi mbalimbali vya timu zao za taifa. Hayo yakiwa yanaendelea, lakini Dar es Salaam Young Africa nayo inaendelea na mazoezi yake kwa ajili ya kujinoa zaidi kuelekea katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kuwania kufuzu makundi barani Afrika watakapomenyana na CBE kutoka nchini Ethiopia. Hii leo Dar es Salaam Young Africa wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Championship Cosmopolitan, mchezo ambao umetamatika kwa Dar es Salaam Young Africa kupata ushindi wa bao 2-0, mabao yote yakifungwa na Maxi Mpia Nzengeli ambaye ameingia kambani mara mbili na kuipa ushindi timu hiyo. Hivyo Dar es Salaam Young Africa inaendelea kujinoa na nyota wake mahiri wanaendelea kupasha kuelekea katika michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia na michezo ya kimataifa CAF Champions League kuwania kufuzu makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo utakaopigwa wikendi ijayo na timu ya CBE kutoka nchini Ethiopia. Hivyo Dar es Salaam Young Africa inaendelea kujinoa kuhakikisha mambo yanakaa sawa. Pacome, Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia na wale wengi ambao wa kuitwa timu zao za taifa wapo kambini kuendelea kujinoa haswa kuelekea katika michezo hiyo muhimu. Nini maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea na Dar es Salaam Young Africa ikiwa imepata ushindi kwenye mechi yake ya pili ya kirafiki dhidi ya Cosmopolitan, timu inayoshiriki Championship nchini Tanzania? Tuangalie maoni yako upande wa comments, lakini pia kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokusogezea.